Karibu tena ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni maze, nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Chelsea haiwezi piga Ipswich. Ipswich inachukua pointi 4 kwenyu this season na mechi ya leo imeisha 2-2. Mmekomboa but mlikuwa mnapigwa. What's your take na hii Chelsea yake inaelekea wapi?
Mi kwanza kitu ya kwanza mimi naweza sema na Maresca kuna tenda yenye ameshika wallahi. I swear Maresca kuna tenda yenye umeshika. Ameshika tena na watu wa majeneza, ameshika tena na watu wa kuuza madawa za ulcers. Juu huyu jamaa kulingana na namuona penye anatupeleka, mi ulcers zitaniua. Juu tangu jamaa akuje, mi mwili yangu haiko poa. Nilikuwa nimenona kama ngoima ya Kerike, lakini ona vile nimekonda juu ya huyu jamaa. Wallahi huyu jamaa anafanya nini? Huyu jamaa anatuboronga mzee. Wallahi tunaweza pigwa ile, unajua tumepigwa na Ipswich. Wallahi Ipswich inatupiga. Amiche naweza sema tu jamaa angaliwe. Yeye na Sanchez na Palmer kuna tenda wameshika mahali. Na maybe ni hao watu wa majeneza, mimi nikiona. Tukufe mapema wafurahie wacheke. Tutakufa muuze majeneza vile munataka.
Nimaliza. Bao ambazo zimefungwa, unaweza laumu nani kwa hizo goals?
Mimi mahali penye shida ya kwanza mimi nasema tu ni Maresca. Yeye ndo wa kulaumiwa. Juu shida tuko nazo hapo ni shida tatu. Kama si tatu ni nne. Shida ya kwanza ni Maresca. Shida ya pili bado tu ni Maresca. Na shida ya tatu itabaki kuwa Maresca. Hizo tu ndo shida tatu tuko nazo.
Wewe kwa mara mingi huwa lawyer wa Sancho. Ametoka bench amekuja amepiga equalizer. Do you think labda angeanza mambo ingekuwa tofauti?
Ule kijana kwanza venye amepiga bao hivyo, ngoja next game atakulishwa bench. Ndio uamini huyu jamaa tende yenye ameshika iko strong. Ndio uamini tu tende yake. Umeona venye amepiga bao safi. Ule Maresca hajafurahia, hakuwa anataka hivyo. Alikuwa anataka tu tupigwe. Alikuwa anataka tupigwe ndio furaha yake. But mimi nikiangalia Maresca pia kuna venye maybe ako na plan yake, maybe hiyo ni game plan. Anataka tumalize namba 7. Ameona ile kikombe ya conference ni rahisi. Anataka tu mteremko mahali pe anateremka. Anataka kumaliza trophyless. Ile tu ni kama anamulika ile. Ni ile ndo anataka.
Hebu kwanza nipe man of the match kwa hiyo game.
Ni players wote tu apart from Sancho, hakuna mtu mwingine amecheza anafaa kupatiwa man of the match. Lakini wale nini walituoutshine, maybe niwapatie tu wote man of the match. Nipatie tu Ipswich team of the match. Hakuna man of the match, ni team of the match. Nikimalizia, walai mimi kuna shida moja nimejipa. Kama hivi ndio wana supporting Manchester wanasikia, then watu wanaumia huku nje. Mimi nimesupport for 45 minutes. Nataka hata niende nimeze dawa nilale. Juu ile shida ile maumivu napitia saizi wallahi.
Usikose kubonyeza kile kidude cha subscribe. Na ujue tunakupenda.